Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na leo hii ilikuwa ni siku ambayo ya uzinduzi wa sherehe wiki ya sherehe ya jumuiya ya wazazi kimkoa wa Kagera, ambapo imefanyika katika wilaya ya Ngara, kata ya Kabanga pale stendi, na viongozi mbalimbali walihudhuria, hususani katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ngara, lakini vile vile mwenyekiti jumuiya ya wazazi ambaye pia ni mgeni rasmi, lakini vile vile alikuwepo diwani Hafiz Abdalla wa kata ya Kabanga, bila kusahau mwenyekiti wa CCM kata ya Kabanga pamoja na mwenyekiti jumuiya ya wazazi ndugu Philip Ndila na viongozi mbali mbali. Sasa haya ni mapokezi na pia utapata kusikia alichokiongea katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ngara ndugu Abdalla hapa akielezea pia kwamba jumuiya hii ilianzaje na kwa nini imekuwa hivyo na kimkoa wa Kagera imezinduliwa katika kata hii ya Kabanga wilayani Ngara.
Nini maana ya wazazi na kwa nini tuna wiki ya wazazi? Jumuiya ya wazazi ni kati ya jumuiya tatu za Chama cha Mapinduzi. Jumuiya hii ilianzishwa mwaka 1955, wakati huo ikiitwa TAPA. Wakati huo ikiitwa TAPA, na ilianzishwa na kusajiliwa kwenye daftari la mkoloni tarehe 6 mwezi wa 4. Kwa hiyo kila ufikapo tarehe 6 mwezi wa 4 huwa tunakuwa na kilele cha wiki ya wazazi. Na mwaka huu kilele hicho tunakifanyia mkoa wa Mwanza kitaifa. Wote tunaazimisha kitaifa mkoa wa Mwanza. Sasa wiki ya jumuiya ya wazazi wakati huu ikiitwa TAPA, baada ya TANU kuwa inafanya kazi ya kutafuta uhuru, mkoloni alitaka kuifuta TANU kwa sababu TANU ilianzisha mashule, na wakati huo elimu ilikuwa ni elimu ya ubaguzi. Kulikuwa na elimu ya wazungu, alafu unakuja elimu ya watu wa Asia ya Kati, lakini elimu ya Waafrika ilikuwa ni duni. Sasa TANU ikaanzisha chombo kingine baada ya kupata taarifa kwamba mkoloni anataka kukifuta kwa sababu ni chama cha kisiasa lakini kinafanya biashara ya mashule. Kwa hiyo TANU wakaanzisha chombo kingine ndani ya TANU ambacho kilikuwa kinaitwa TAPA. Ile TAPA ikakabidhiwa yale kuendesha yale mashule. Na kwenye mkoa huu tuna ushahidi, tulikuwa na shule inaitwa Umwani. Ile Umwani ilikuwa inamilikiwa na jumuiya ya wazazi. Lakini baada ya mwaka 1977 tarehe 5 mwezi wa pili, CCM TANU iliyokuwa Tanganyika na ASP iliyokuwa Zanzibar, baada ya kuungana na kutengeneza chama kimoja ambacho kinaitwa CCM, Chama cha Mapinduzi. Hivyo hivyo mwaka 1978 tarehe 6 mwezi wa 4, chama hiki, jumuiya hii baada ya kuitwa TAPA ikabadilishwa kuitwa Umoja wa Wazazi wa Tanzania na jumuiya ya CCM. CCM oye! Kwa hiyo mtu anaweza akajiuliza jumuiya ya wazazi ni nini? Jumuiya ya wazazi ndiyo jumuiya pekee ambayo imeanzishwa, ambayo inaongoza kuwa na umri wa miaka mrefu kuliko jumuiya zingine zote za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi ilitokana na hivyo. Mpaka leo jumuiya ya wazazi inasimamia elimu, afya, maadili na mazingira na utamaduni. CCM oye! Sote tulioko hapa ni wazazi. Asiyekuwa mzazi anyoshe mkono. Ambaye anasema mimi sio mzazi anyoshe mkono. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama wazazi tumepoteza dira na mwelekeo wa kulea watoto wetu. Tumeacha maadili tuliolelewa sisi na wazazi wetu, Lakini sasa watoto wetu tunawalea kwenye maadili ya kidijitali. Kwa nini nasema hivyo? Sisi wakati huo, sisi wengine tumezaliwa huko maporini, tulikuwa tuna mifugo, tunaenda kuchunga. Ng'ombe akikosea akiingia kwenye shamba la mtu, la mzee Sudi pale, anakushika anakuchapa viboko, ukifika nyumbani unalia, unaongezewa viboko, kesi imeishia hapo. Kwa hiyo hata ukichapwa huko huwezi kusema, kwa sababu unajua nikisema nyumbani nitaongezewa viboko. Lakini leo mtoto wa leo ukimkuta anafanya, yani ameharibu kitu, ukimchapa mzazi wake anasema anamlisha mwanangu, anakimbia polisi kwamba kwa nini umempiga mwanangu. Lakini aliyempiga ni mtu mzima mwenye akili timamu, sio kichaa. Kumbe ni kitendo cha kuuliza mtoto alikuwa na kosa gani, akamueleza kwamba mimi mtoto nimemchapa kwa sababu nimekuta anafanya kosa 1, 2, 3. Lakini vile vile hata mavazi. Leo mtoto wa kiume kutembea boxer amevalia hapa, boxer inaonekana ni jambo la kawaida. Halafu sasa kibaya zaidi, ndugu zangu, wale masera wenzangu, boxer yenyewe unakuta ina miezi 3 haijafuliwa. CCM oye. Lakini hali kadhalika hata kwa watoto wa kike. Tena si watoto tu, hata watu wazima. Unakuta mama mtu mzima amevaa suruali inayombana kuonyesha maumbile yake, amevaa sketi inafikia humu. Sasa unajiuliza leo, alafu nyumbani watoto ndio hivyo na wenyewe, alafu anasema watoto wamekoswa maadili, hawana maadili, mmomonyoko wa maadili. Mimi nasema mmomonyoko wa maadili sio kwa watoto, huko kwa wazazi, kwa sababu na sisi wazazi tumekubali mambo ya magharibi bila kurudi kwenye utamaduni wetu wa asili tuliokuwa nao. CCM oye! Leo mzazi anaondoka nyumbani anaenda kanisani, anamwacha mtoto nyumbani, atajijua yeye, lakini mzazi anaenda kanisani. Sisi wakati huo, nyinyi ni mashahidi, hakuna mzazi aliyekuwa anaenda kanisani anamwacha mtoto nyumbani. Kulikuwa na vile vipindi wanaita Sunday school shule kanisani vya watoto wanaenda, lakini leo ukiuliza wachungaji, hata hivyo vipindi nafikiri vilishakufa, maana hamna mtu anapeleka watoto kwenda kujifunza neno la Mungu, kwa sababu unapojifunza neno la Mungu linakufundisha na maadili ya kuishi, linakufundisha na ustaarabu wa kuishi. Leo unakuta watoto wetu kwenda madarasa hawaendi kabisa. Sisi tumekuwa mzazi akija, ukifika muda akakuta huko nyumbani na hukwenda kuchunga, hukwenda madarasa, siku hiyo utatafuta pa kulala, utapokea kipigo na yani muda ukifika tu ndio utakuwa kwanza mwenyewe kujikumbusha. Sasa niwaombe ndugu zangu wazazi, turudi kwenda kuwalea watoto wetu kwenye maadili mazuri na tutengeneze taifa zuri. CCM oye! Kwa sababu taifa sisi watu wanasema kuzeeka, uzee na kuzeeka havikuepeki. Sasa kama unaenda kuzeeka, umetengeneza kizazi gani kitakacho kuja kulisi kuendeleza yale unayotengeneza nyumbani kwako? Nani atasimamia mashamba ulionayo nyumbani? Sasa tukiachia vijana wakajilea wao wanavyotaka, ujue sasa ndugu zangu tunakokwenda si pazuri.